Hasa ukifananisha kati ya wachezaji wawili, Feisal Salum na Chama.
No, kwanza ni viungo wawili tofauti ambaye kila mmoja ana ubora wake. Sio? Yeah. Nikimwangalia Chama namuona is more of playmaker. Sawa, kiungo ambaye anaweza ka control tempo ya mechi, sawa. Sakamua mchezo uende kwa speed ipi. Sawa. Lakini Feisal ni namba 10 ambaye ni mzuri zaidi akiwa anafika late kwenye box la timu pinzani. Sawa. Akiwa anafika kwenye box la timu pinzani, of course ana range nzuri ya mashuti. Anaweza kafunga kutoka kwenye distance. So ni wachezaji wawili ambao kila mmoja ana ubora wake tofauti. Yeah, naweza nikasema hivyo.
Lakini wakisema bwana, hebu tunataka kupiga kura, kura yako unaweza kudondoshea wapi kwamba nani ambaye atoke, nani aingie,
Na atoke ingie wapi sasa?
nani ambaye ni bora kati ya wawili? Mmoja aingie kwenye boksi lako la sehemu ambapo amepiga kura, mwingine atoke.
Sasa ndo maana nasema itategemea. Sawa? Itategemea timu yangu ikoje na itategemea kwa wakati huo nitapenda nini. Lakini bado ni viungo ambao unaweza kutumia kwenye, naamini wanaweza kucheza kwenye timu moja. Kwa sio lazima mmoja aanze nje, bado unaweza kutumia kwenye kikosi kimoja. Sawa? Yes, kwa sababu wana quality tofauti tofauti na ni wachezaji bora. Mimi siku zote huwa naamini kwamba wachezaji bora wote wanaweza wakacheza kwenye timu moja na bado timu ikapata matokeo. So ukiniambia nichague mmoja kati yao, kwangu itakuwa ni ngumu kwa sababu wote ni quality players na ningependa wote wawepo kwenye timu yangu.
Lakini Chama watu wanasema kwamba ni mchezaji ambaye sisi Tanzania tunamtukuza sana, mchezaji mzuri. Morocco alishindwa kwenye timu ya Marekani. Hii vipi?
Kushindwa mchezaji eneo moja, eneo lingine ni akafanikiwa eneo lingine ni jambo la kawaida kwenye mpira, sio?
Sio kwamba quality yetu imekuwa chini sana, kwa hiyo iye quality yake inaonekana kwa sababu anakutana na wachezaji wabovu sana.
Hapana. Kwa sababu ukitaka uone mfano, sawa? Chama amefanya vizuri sana kwenye Champions League. Sawa? Ina maana Champions League anakutana na players ambao wana better quality kuliko ligi yetu. So tukisema tu kwamba anafanya vizuri kwa sababu ni ligi yetu, tutakuwa tunamkosea adabu. Alafu pia kumbuke Chama anaitwa national team ya Zambia. Sawa? With all those qualities ambayo Zambia wako nayo, lakini bado Chama anapata nafasi ya kuitwa. Sio? So hiyo inakwambia kitu kikubwa. Bado nitakwambia kwamba mchezaji mmoja kufanikiwa sehemu A na kushindwa sehemu B ni part and parcel ya football, ni sehemu ya maisha ya soka. Sawa? Na sio Tanzania tu, nina mifano mingi duniani. Sawa? Mchezaji ametoka timu A amekwenda timu B, timu A ilikuwa inafanya vizuri, timu B akafeli. Sawa? Mchezaji alikuwa anatoka nchi A, alikuwa anafanya vizuri, kaenda nchi B ameshindwa. Sawa? Ninayo mifano milioni. Sawa,
Ukiwepo kina Makambo.
ya kuweza, yes, ni mifano ni mingi. Mifano ni mingi sana. Sawa. So hiyo nafikiri inakwambia kitu kikubwa. Chama kwangu ni one of the best players. Sawa, kuwahi kuja kucheza kwenye ligi ya Tanzania. Ni one of the best.
Yaani Kiswahili unaweza kusema ni miongoni mwao.
Ni miongoni mwa wachezaji bora. Ni miongoni mwa wachezaji bora ambao wameshawahi kuja kuibariki ligi ya Tanzania.